Na tukisalia bado kaskazini mwa Tanzania, tuangazie taarifa nyingine inayosema Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameziagiza halmashauri za mikoa ambazo jamii ya Wahadzabe wanaishi kuhakikisha wanasimamia maeneo ya jamii hiyo ili yasivamiwe kwa kupanga matumizi bora ya ardhi.
Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo wakati akitoa hati za kumiliki ardhi za kimila kwa vijiji na maeneo ya malisho katika maeneo ya Wahadzabe wanaoishi vijiji vilivyoko wilayani Karatu mkoani Arusha. Taarifa zaidi na Sechelela Kongola kutoka Arusha.
Ziara ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ya kutatua migogoro ya ardhi ikiwa inaendelea, ambapo ametoa hati 12 za vijiji pamoja na hati za kimila kwa wananchi pamoja na jamii ya Wahadzabe inayoishi katika vijiji vitano vilivyopo katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Mkurugenzi wa shirika la kupanga matumizi bora ya ardhi na kujenga uwezo wa jamii kusimamia ardhi, Marcos Nandei, amesema wameweza kupanga matumizi bora ya ardhi katika mikoa ya Arusha na Manyara katika vijiji 88.
Hasa katika wilaya ya Ngorongoro, Karatu, Monduli, Longido, Simanjiro, Kiteto, Hanang na Mbulu. Katika wilaya hizi UCRT imefanikiwa kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji ipatavyo 88.
Kwa hiyo leo tumewapeni hati ya kijiji, lakini hati ya eneo la mifugo, uwindaji na makazi la Wahadzabe. Ningeomba nyinyi viongozi wa wilaya muwalinde hao Wahadzabe na mlinde eneo lenu. Haitoshi tu kuwapa karatasi inayoonyesha mipaka halafu mkaendelea kuwavamia vamia. Nyinyi wengine wa Barbegi wajanja nyinyi, acheni kuwavamia hao Wahadzabe.
Pia amewataka wafugaji ambao amewapatia matumizi bora ya ardhi kuyaheshimu maeneo yao na kuondokana na migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji.
Haina maana serikali kugharamia fedha zote hizo, hawa wahisani wenzetu wa maendeleo kugharamia hela zote hizo, lakini bado mmewekewa, wengine hapa mmepewa maeneo ya ufugaji zaidi ya ekari 4,000, bado mnachukua mifugo kwenda kulisha katika maeneo ya wenzenu. Lakini wale wafugaji hawaheshimu maeneo ya wenzao wakulima, au wakulima hawaheshimu maeneo ya mifugo. Tunapoweka mipaka hii ya matumizi bora ya ardhi, tunataka kila jamii na eneo lililopangwa liheshimu matumizi ya watu wengine. Kwa hiyo sitarajii kusikia migogoro tena au mapambano kati ya wakulima na wafugaji katika vijiji hivi ambavyo vimeshapangwa matumizi bora ya ardhi.
Baadhi ya wananchi wakatoa kero zao kuhusu migogoro ya ardhi inayowakabili ikiwemo kunyang'anywa mashamba.
Mpaka sasa hivi lile shamba langu linatumika kwa mabavu.
Mwenyekiti wa kijiji anatumia utaratibu wa kuwachukua wananchi wachache na kumuuzia mwekezaji eneo hilo kwa kupitia ofisi ya kijiji.
Waziri Lukuvi ameahidi kutuma timu ya wataalamu wa masuala ya ardhi kufuatilia na kutatua migogoro hiyo kwa makini. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.